Waqul alhamdulillah salamun ala ibadihi alladhina istafa. Tumesema kwamba lengo la kukutana, kukusanyika ni kumtukuza Allah subhana, kumtangaza Allah subhana annahu hu wa annahu la ilaha illa hu wa annahu huwa al-qawiyyu ar-razzaq wa annahu huwa ar-rabb ar-rahim al-ghafur wa annahu huwa ar-rahman al-qawi, kwamba Allah yeye ndio kila kitu. Umefahamu? Na uzuri wa Qur'an al-Karim, hata mtu akikaa akawa anahesabu hurufu za Qur'an, Allah anamlipa. Mtu akikaa akawa anatata, yani usomaji wake sio mzuri, anagoma goma, Allah anamlipa. Na hata mtu ambaye atakayekuwa anasoma Qur'an pamoja na makosa yake pia Allah anamlipa. Lengo kwamba Qur'an al-Karim ni kitabu min indi al-Aziz al-Hakim. Qur'an min indi Allah ni kitabu kimetoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na vitabu vingine ambayo ukikosea umefahamu. Qur'an al-Karim unapokosea yale akhta ambazo za kurekebishwa zarekebishwa, lakini sio kwamba kwa sababu umekosea basi funga, kaa pembeni, utakiwa kusoma Qur'an. Hapana, haipo hivyo. Kwa tumekaa hapa tunatadabbaru bil kitab wa natadarasu fi, tunajifundisha yaliyomo ndani ya Qur'an al-Karim na tunataka tuzingatie na Allah subhana atufanyie wepesi. Lengo kumtukuza Allah subhana. Kwa hiyo tumeanza kwenye sura al-Fatiha, tukaja kwenye sura al-Baqara, tukajifunza tuliojifunza, tukaona tulioyaona. Safa tuliokuwepo jana, lillahi alhamdu, tumesoma innal ladhina kafaru sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Hakika Muhammad, watu ambao wameshamkataa Allah, uwape maonyo, uwape warning au usiwape warning, ni watu ambao kwamba hawawezi kufanya nini? Kumkubali Allah subhana. Kwa nini? Kwa sababu tukajifunza kwamba Allah ana muhuri. Kama mfalme lazima atakuwa na arsh, lazima atakuwa na kitabu lilmahkama kwa ajili ya kuhukumu na atadbir, kuwaendesha watu. Lakini mfalme lazima awe na al-khatmun, muhuri wa ufalme. Kwa hiyo kwenye muhuri wa ufalme tukajifundisha Allah subhana amesema khatama Allahu ala qulubi, watu wa design hiyo ambao wamemkataa Allah, Allah kashapiga muhuri ndani ya vifua vyao. Tukasema alqalbu baitullahi ba'da almasajid. Wanasema ni haikal, yani kifua ni nyumba ya Allah baada ya misikiti. Misikiti ni nyumba ya Allah ya amal, vitendo vya amal, as-sala wa ghairi dhalik. Amma alqalb kullu ash-shu'ur wa ile tunaita alhawas, yani aina zote za kuhisi ni a'mal alqulub, matendo ya kimoyo. Kwa unavyofikiria, unavyotaka kulia, basi ulie kwa Allah, ufikirie kwa ajili ya Allah kila kitu. Tukasema qalbun mimma yataqallab wa yanqalib, moyo umeitwa moyo kwa sababu una tabia ya kubadilika badilika. Umenifahamu? Ndio maana Mtume Muhammad akaomba dua, Allahumma thabbit qalbi ala dinik, Allah utulize moyo wangu usio unahangaika hangaika, utulize kwenye dini yako. Umenifahamu eh? Na Allah amesema yuqallibu al-laila wan-nahar, ana tabia ya kubadilisha usiku na mchana. Mchana ukiondoka unakuja usiku, usiku ukiondoka unafanya nini? Unakuja mchana. Umenifahamu? Kwa hiyo tukasema kwamba shetani hana uwezo wa kucontrol kifua cha mtu, nini moyo wa mtu, lakini shetani ana uwezo wa kucontrol kifua cha mtu baada an yuja, umenifahamu, an yaf'ala muja nini ile almuwajihan muwajahatan. Shetani anapokuja ile face to face, yani wajhan biwajhi, anakuja uso kwa uso, anakuambia kwani Allah kamtengeneza nani? Kwani Allah kadha, yani nani ametengeneza hiki? Wiswasan, kukutia wiswas fi suduri nas, katika vifua. As-sadr ni kifua hiki, as-sadr ni dhatul amami, ni sehemu ya mbele ya mtu ndio inaitwa sadr. Ama qalbun ni ile kama Mtume Muhammad amesema idha salahat ala inna fil jasadi mudgha, kwamba fahamuni kwenye mwili kuna pande la nyama. Kwa hiyo moyo ni lile pande la nyama ambalo lipo ndani, kazi yake ni inqilab, linaweza likageuka. Leo akwambia nataka wali, kesho sitaki wali, nimekinai, nimechoka chips, leo nataka na hamu na chips. Umefahamu? Alqulub, summiya alqulub litaqallubi. Kwa hiyo Allah amesema hii tabia ya moyo litaqallub. Umenifahamu? Kuna watu Wanatumia fursa hiyo, wale watu ambao wanatumia fursa ya kubadilika badilika, tunawapiga mihuri kwa lengo la kumkataa Allah subhanahu. Umenifahamu? Tukasema Allah amepiga muhuri kwa kuto kumkubali Allah tena kwenye mioyo yao, masikio yao, kwenye macho yao, akaweka ghishawa, pazia, sitar, umenifahamu? Akaweka almughatta, walahum adhabun alim. Kisha Allah akasema nini? Wana adhabu kali. Leo tunakuja wa minan nas man yaqulu amanna, na tumesema kuanzia surat al-Fatiha mpaka hapa Allah kumtaja shetani, hakutaja Mayahudi wala kutaja Manasara. Alipotaka kuwataja Mayahudi akuwataja saraha, alisema ghairi almaghlubi alaihim wala dhalin. Almaghlub alyahud almal'unun, Mayahudi ambao lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wamelaaniwa Mayahudi, hata Daud ndugu yao na Isa ibn Maryam ndugu yao wamewalaani Mayahudi. Kwa Allah subhanahu kuwataja al-Yahud, akuwataja ahlul kitab, aba dhalik. Amekataa mwanzo wa Qur'an al-Karim, al-Fatiha al-Kitab, ufunguzi wa Qur'an al-Karim, awataji sarahatan kwa majina yao kwamba shaytan au Yahud. Kwa shaytan alisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tukajifunza kaifa nasta'in billah, vipi tunaweza kumtaka msaada Allah. Tukasema msaada kwa Allah ni antafirru ila Allah, ni kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Unapomkimbilia Allah imma bilquran wa tarki an-nawahi wa an ta'tamira bil awamir, unapotekeleza maagizo yake fanya, na unapoacha makatazo yake acha. Ukawa unasoma Qur'an, hapo ndio Allah anakusaidia, hapo ndio umetaka msaada kwa Allah. Msaada kwa Allah sio kukitukuza kitabu bila kufanya au kuacha, au msaada kwa Allah sio kusoma Qur'an au kuvaa tasbih shingoni au kuvaa kanzu na kofia ndio kwa msaada kwa Allah. Msaada kwa Allah ni antatamir wa antantahi, ufanye ule ambao ufanye na uache ule ambao nini uache. Hapo ndio utakuwa umemkimbia shetani, umenifahamu, na umemkimbilia Allah, kwa sababu Allah amesema inna shaitani ya'murukum bis-su'i wal-fahsha'i, shaitan anawaamrisha, anawaagiza mfanye uchafu. Ya'murukum bil-faqr, anawapa ahadi, ya'idukum bil-faqr, anawapa ahadi za umaskini. Wallahu ya'idukum al-maghfira wal-fadl, Allah anawapa nini? Ahadi za msamaha. Umeeleweka? Kwa leo tunaingia wa minan nas man yaqulu amanna. Akuwataja nani? Amesema wa minan nas man yaqulu amanna. Kuna baadhi ya watu huwa wanasema tumemkubali Allah, tumemwamini Allah. Kumwamini Allah sio Kiswahili, bado hajaweza kusiri. Kumwamini Allah inabaki pale pale Kiarabu. Amanna ay tumemkubali Allah subhanahu wa ta'ala, wa bil yawmil akhir, na pia vile vile tumefanya nini? Tumekubali siku ya mwisho, maana yake al-ba'th. Tumekubali nini? Ba'th. Kisha Allah akasema wama hum bimu'minin. Mnafahamu? Lakini watu hawa wanazungumza kwa midomo yao, lakini ma hum bimu'minin, hawa hawajamkubali Allah subhanahu. Mfano, ili uelewe kisa hiki, waliotaka kumuua Isa ibn Maryam ni nani?
Walitaka kumuua
Waliotaka kumuua Isa ibn Maryam, Yesu Kristo, ni nani? Rome, Roma, Roman Empire ndio ilitaka kufanya nini?
Rome.
Kumuua Isa ibn Maryam. Roman Empire wamerithi dominate, wamerithi ile kutawala watu, kucontrol watu kutoka kwa nani? Kwa waliokuwa nyuma yao, kuanzia Babel mpaka Misri, Farao au Firaun, mmenifahamu, mpaka inakuja Rome, mmenifahamu, na Ugiriki na Furs, mmenifahamu, Persian wa Iran wa zamani, mpaka leo inakuja Soviet, inakuja Amerika, Marekani. Hawa wote kwa pamoja, wote kwa pamoja, hakuna hata mmoja ambaye kwamba afanya nini, anamkubali Allah, hata mmoja. Kwa hiyo wa minan nas, aya hii Allah subhanahu anazungumza kama vile mfalme kuwaambia wanaodai mulk, wanaodai ufalme. Umefahamu? Mtume Muhammad, kilichomkuta Mtume Muhammad ndiko hiko hiko kilichomkuta nani? Isa ibn Maryam. Mtume Muhammad kipindi anapoutume, Roman Empire ilikuwa ina control nusu ya dunia au robo ya dunia, ikiwemo mataifa ya Kiarabu, sehemu za Arabuni, Levant ambayo inaitwa Bilad Sham, mmenifahamu, Hijaz ambayo kazaliwa Mtume Muhammad Makka, maeneo yote Roman Empire iliweza kufanya nini? Iliweza kumiliki.
Imeeleweka jamaa? Kwa hiyo Roman Empire kipindi cha Isa ibn Maryam, Yesu Kristo ndio hivyo hivyo. Kipindi Yesu Kristo amekuja, Isa ibn Maryam amekuja kutangaza kwamba dunia hii hakuna anayefaa kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Roman Empire wakadhibiti, wakazuia ili mamlaka isifanye nini? Isidondoke. Kwa hiyo alichokutana nacho Isa ibn Maryam ndio kakutana nacho nani? Kakutana nacho Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Makuraishi walikuwa hawana akili ya kupigana vita. Makuraishi walikuwa hawajui vita, walikuwa hawajui chochote. Ni watu ambao wale shurafa Quraish, ni watu ambao mara nyingi biashara zao, mfano kwa nini mitume wengi wametokea tunasema mashariki ya kati, Shirq al-Awsat, Middle East.
Na wao kwa nini wanataka kuwaua yani?
Taban tunakuja. Kwa nini inasemekana mitume wengi wametokea Middle East? Kwa sababu ndio kitovu cha biashara tangu zamani. Vita vinavyotokea leo kati ya vita vyote vinavyotokea Shirq al-Awsat, mashariki ya kati, Middle East, vyote vinatokea kwa sababu ndio kitovu cha biashara tangu zamani. Ilikuwa ili mtume taarifa zake za utume zisambae, lazima aende wapi? Mtume Muhammad alikuwa kashafanya biashara kutoka Maka kwenda Sham kabla hajapewa utume, na hata Mayahudi walimgundua kwamba huyu ni mtume kutokana na zile alama. Umenifahamu? Kwa hiyo Shirq al-Awsat, Middle East, mashariki ya kati, ilikuwa kitovu cha biashara. Kwa hiyo mtume hata kama angetokea Afrika, ili dawa yake ienee kumtangaza ilahun wahid, muabudiwa mmoja, ilikuwa automatical lazima aende wapi? Lazima angeenda Shirq al-Awsat, Middle East, kwa sababu salam, kwa sababu ndio kitovu cha nini?
Assalamu alaikum.
Ndio kitovu cha biashara zamani, tangu zama hizo mpaka hivi leo mnaposikia Dubai si nini. Kuna kipindi nchi za Europe zilikubaliana biashara za wapi? Dubai. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio kitovu cha biashara tangu zamani, ndio soko la biashara tangu miaka hiyo. Umenifahamu? Kwenye geography, kwenye map yenyewe ipo katikati ya dunia. Simeleka. Kwa hiyo kilichomkuta Mtume Muhammad kupitia Roman Empire ndiko hiko hiko kilichomkuta Isa bin Maryam kupitia Roman Empire. Kipindi la tofauti, Isa bin Maryam kabla Roman Empire ni mtu mmoja, na mpaka leo bado ipo, isipokuwa katika jina lingine.
Wote hao mtu mmoja yule. Yani hujanielewa. Au ni watu wote ni mmoja
Umenifahamu?
ambao ni jina gani?
NATO.
NATO.
Umenifahamu? Yaani NATO ni jeshi la msalaba, ni jeshi la Kikatoliki. Umenifahamu? Atlantic Ocean wenyewe wametoka kwenye bahari ya Atlantic. Zile nchi za Europe wote ni muunganiko. Zamani Ar-Rum ni muunganiko wa nchi zote za Europe kabla hawajatengana kati ya Roma Mashariki Orthodox na Roman Catholic, kati ya Roman Orthodox na Roman Catholic, Ulaya Mashariki na Ulaya Magharibi, kabla hawajatengana. Walitengana baada ya kufanywa ambush na Waislamu kwenye vita za kwenda kufanya fathu Sham. Kwa minan nas man yaqulu amanna khitaban ya akhi lil Roman Empire. Umenifahamu? Utaona aya Allah anapozungumza kuhusu al-Malik, ufalme, watu wanavyotaka wanavyodai mamlaka, nguvu ya kufanya nini? Ya kucontrol dunia. Angalia ya akhi, angalia. Wama hum bimu'minin, sio waumini, hawajamkubali Allah. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Yani tumetoa tofauti ya al-khad'u wal-kadhib. Khada'a fulan sio kadhaba fulan, kwamba fulani khada'a maana yake sio kadhib, maana yake sio kuongopa. Al-khad'u ni ule uongo wa kujiongopea wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna tofauti, ni khada'a ina maana ya uongo, lakini tofauti na uongo wa kadhib. Kadhib ni kama kumwambia mtu wewe kadhab, wewe muongo. Amma al-khad'u ni hali ya kujiongopea wewe mwenyewe. Mfano tukatoa mfano, mtu kazaliwa mwanaume lakini akafanya transgender, akabadilisha zakari yake, akaweka nini? Akaweka farji, akaweka uke. Sio, umenifahamu? Huyu mtu kajiongopea, hajajiongopea? Kajiongopea, yani kabadilisha sampuli ya kiume zakar, kaenda kuweka sampuli ya kike farji, kaenda kuweka kitobo. Huyu mtu kajiongopea, hajajiongopea? Hiyo ndiyo khadu, ay khada'a nafsahu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanamuongopea Allah subhana Baada ya kujiongopea wao wenyewe. Walladhina amanu, wanawaongopea waliomkubali Allah baada ya kujiongopea wao wenyewe. Wama yakhda'una illa anfusahum, hawamuongopei mtu yoyote isipokuwa wanajiongopea wenyewe. Umenifahamu? Na ndio maana katika aya inayokuja fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Huko amesema yukhadi'un, huku yakdhibun, kuonesha ni maneno mawili tofauti. Alkadhib, mnifahamu, bima kanu yakdhibun, kwa yale walikuwa wakisema Muhammad muongo na Allah wako pia ni muongo, ndio yakdhibun. Alkhad'u ni hali ya kujiongopea wao wenyewe. Allah amesema fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha, maumbile ya Allah ambaye Allah kawatengenezea watu, an yuwahhidu Allah, ma'rifatu rabb, watu waende kufanya nini? Kumfahamu Allah subhana. Anazaliwa mtu anasema la, siwezi kumwamini Allah subhana. Huyu mtu khadaa nafsahu, yani kajiongopea mwenyewe. Thumma yakdhib, kisha kamwambia Allah muongo. Kwanza kajiongopea, mbili kamwambia Allah muongo. Kwa hiyo tumuombe Allah subhana atuokoe tusiwe watu ambao tunajiongopea wenyewe. Unaambiwa hii 100,000, unaijua hii 100,000, umenifahamu? Lakini akili yako sema la, hii mimi hata kama nyinyi mnaamini 100,000, mimi siamini nini? Siamini kwa 100,000. Maana yake unafanya nini?
Nakataa.
Unajidanganya mwenyewe ya akhi. 100,000 hata kama mwenyewe ukisema swala 100,000 haiwezi kubadilika.
Ndio vile vile.
Umenifahamu? Kama wewe mwanaume hata iwe vipi.
Huwezi kubadilika.
Ngoja niwape mfano. Mtume Muhammad amesema katika alama za kiyama wanawake watakuwa wengi kuliko wanaume. Maana yake nini? Maana yake wanaume ni wengi kuliko wanawake. Isipokuwa katika alama za kiyama ni wanaume wanafanya nini? Wanapungua. Wanaume wanavyopungua, wanawake wanakuja kwa nini?
Wengi.
Kuwa wengi. Mtu kafanya transgender, kabadilisha dhakar, katoa dhakar,
Sasa hivi yani unajua kabisa mwanamke ile kuwa
umenifahamu? Mtu umefahamu? Mtu amefanya transgender, si ndio? Ametoa dhakar, ameweka farji. Je, huyu mwanaume atakuwa mwanaume, atakuwa mwanamke? Atakuwa mwanaume, atakuwa mwanamke. Hukumu yake inabadilika kwa sababu katoa dhakar, katoa kifaa. Umenifahamu? Atakuwa nini? Mwanamke, si ndio? Je, idadi ya wanawake itaongezeka, itapungua? Yaani mwanaume alikuwa mwanaume kaenda kutoa dhakar, kaeka farji, kaeka kitobo, si ndio? Je, idadi ya wanaume itaongezeka, itapungua?
Inapungua.
Itapungua. Na idadi ya wanawake itaongezeka, itapungua? Kwa miongoni mwa alama za kiyama ni wanawake kuwa wengi katika scenario tofauti. Moja, wanaume watakuwa wanakufa wengi kuliko wanawake. Mbili, wanawake watakuwa wanaongezeka wengi kuliko wanaume. Scenario za wanawake kuongezeka pia zipo nyingi. Mwanaume anapopandwa, anapokuwa shoga, anaongeza idadi ya wanawake, ongeza. Anaiongeza idadi ya wanawake. Sababu wewe kwa nini mwanaume unapandwa na mwanaume mwenzako? Mwanaume anapobadilisha maumbile yake, ametoa dhakara, akaweka kitobo, akaweka farji, anaongeza idadi ya wanawake au aongeza? Anaongeza. Kwa hiyo katika alama za kiyama ni wanaume kupungua, wanawake kuwa wengi, lakini asli nature ni wanaume wengi kuliko wanawake. Jalia leo dunia inavamiwa na aliens.
Ni vipi?
Aliens, dunia inavamiwa na aliens.
Mfano
Aliens ni mawazo kufikirika sikweli. Aliens wa Marekani wametuongopea. Hakuna ma fi shay'in ismuhu aliens. Viumbe kutoka kwenye sayari nyingine. Sasa hapa hivyo vitu masuala Area 51 si ni zile ni propaganda za kisiasa, ni maneno ambayo kwamba hayana uhakika. Of course kila nchi inaamini kwenye swala nguvu ya giza. Kila nchi, Marekani, Russia, Israel, nchi zote. Umenifahamu? Lakini swala aliens, swala nini? La uongo. Sasa jalia leo dunia inavamiwa na aliens au viumbe kutoka sayari nyingine. Jalia hivyo. Je, wanawake wanapokuwa wengi kuliko wanaume, dunia itakuwa salama? Haipo salama.
haiko sawa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wanawake wingi wao hawataweza kufanya nini? Kuilinda dunia, na wanaume wachache wao wataweza kufanya nini? Kushambuliwa na kuvamiwa. Fabitali dunia haiwezi kuwa salama. Kwa hiyo nature, wanaume ni wengi kuliko wanawake, isipokuwa wanaume wanamezwa, wanakuwa wachache kutokana na tabia ambazo wanazifanya wanaume wenyewe kwa tamaa za kujidanganya na kujiongopea, kufanya transgender, kuhamisha wanaume kwenda kwenye wanawake. Anabadilisha ile system, mfumo. So umefahamu? Kwa hiyo Allah amesema yukhadi'una Allah. Tulikuwa tunaelezea nini maana yukhadi'una. Yukhadi ni ile kujiongopea wewe mwenyewe automatically, maana umechagua kujiongopea. Hata kama mdomo wako hausemi kwa mimi najiongopea.
Lakini unavyovifanya vinatuonyesha kwamba wewe nini unajiongopea. Kisha Allah akasema fi qulubihim marad, watu ambao wanajiongopea, mnafahamu, kisha wanamuongopea na Allah baada ya kuwa Allah akamwambia kuweni wanaume, kuweni muslimun, kuweni mu'minun, muaminini Allah subhana, wakakataa. Kukataa kwao ni kujiongopea kwamba Allah uongo, simenifahamu. Kujiongopea kwao na kuwaongopea waumini baada wao kujiongopea. Allah anasema fi qulubihim marad, vifua vyao vina nini? Vina matatizo. Fi qulubihim marad, vifua vyao vina nini? Vina magonjwa. Magonjwa gani? Shekhe, kwenye software inaweza ikaingiliwa na nini? Na maradhi, na virus. Pia binadamu pia vile vile anaweza kaingiliwa na nini? Software ya binadamu ni moyo, damu, mnifahamu, na vile viungo vyote vya ndani ambavyo hatuvioni kwa macho. Hardware ya binadamu ni mikono, jicho, pua, masikio, miguu. Mnifahamu, hii ni hardware. Kwa software ya binadamu huwa anaathirika, anaingiliwa na virus na tabia mbaya kama vile maradh min alkibri, mtu yatakabbaru ala an-nas, yatakabbaru ala Allah, kwamba Allah ni uongo. Mnifahamu, yatakabbaru ala al-akharin, watu wamekaa nini?
Nini maana yatakabbar?
Kutakabbar ni kuleta kibri, ujeuri.
Ni yatakabbar
Yatakabbar fulani, yatakabbar, yatafakham ala an-nas, anavimba kwa watu, kibri. Watu wamekaa
ni hiyo nini yake, translate yake
Kiswahili hivyo hivyo, ujeuri, Kiswahili ujeuri, fulani mutakabbiru, fulani mjeuri, yatafakham, anawavimbia watu.
ujeuri.
Watu wamekaa, anapita salmini, watu wamekaa, anaweza katema mate, watu wamekaa, anaweza kumwaga maji, umenifahamu? Watu wamekaa kwenye kibaraza chake, nyinyi ondokeni hapa. Hapo sio sehemu kwa binadamu kama nyinyi. Kama umenifahamu? Hiyo ndio atakabbur jawran. Kwa hiyo haya ni maradhi ambayo kwamba yufsidu, yanakwenda kuharibu ile software ya binadamu, moyo, umenifahamu? Yanakwenda kuharibu damu kama kompyuta inavyoharibika na virus, software ya kompyuta inavyoshambuliwa na virus. Imeeleweka? Allah subhanahu akasema hivi, wana vifuu kwenye vifua, kwenye mioyo yao kuna maradhi ya kibru, maradhun nakra bi sighati al-umum, maradh ay maradhun min al-kibri wash-shirk, min fahamu, wal-hasad choyo, wan-nifaq min fahamu, na unafiki, wadhunub na madhambi. Min fahamu kwenye dhambi, kullu ibn adam khata, kila binadamu ana aina yake kukosea, lakini sio makosa ya kibri, ya ujeuri, sio makosa ya shirku, sio makosa ya hasad. Kuna makosa mengine Allah hawezi kufanya nini? Hawezi kwenda kufanya nini?
Na makosa ya hasad ndio inakuwaje?
Kuyasamehe. Choyo, unataka ukapata, inabidi umsupport. Ah, ndugu yangu umepata, Allah barakallahu fiki. Lakini sio mwenzako ukapata unapanga njama za kwenda kumuua, au unapanga njama za kwenda kumuibia, au unapanga njama yoyote ili mradi aharibikiwe. Yule ni kisu anapata yeye, yule anajishaua si mtu gani? Haram. Hiyo ni tabia mbaya. Allah subhanahu akasema walahum adhabun alim bima kanu yakdhibun, wana adhabu kali kutokana na nini? Kutokana na makosa waliokuwa wakifanya, waliokuwa wakiyafanya. Angalia mfano, yukhadi'una Allah. Angalia Allah subhanahu anasema hivi, innal munafiqina yukhadi'una Allah, innal munafiqin yukhadi'una Allah. An-nifaq ni maigizo, mnifahamu? Unaekti unampenda fulani kumbe umpendi, umenifahamu? Unachagua watu wawili, umenifahamu? Katika hata watu wawili, huyu unachagua upo naye na huyu unachagua upo naye. Kwa watu wanakuwa hawakuelewi na hawakujui kama wewe ni munafiki. Kwenye ile intelligence wanaita double agents, ndio? Yani spy.
Spy.
Umenifahamu? Sasa kwenye spy mtu anaweza kawa double spy, double agent, umenifahamu? Au double agent anaweza akatumika na nchi hii, akatumika na nchi hii. Umenifahamu? Watu kama wale hukumu yao huwa inaitwa usaliti. Huwa hukumu yao ni ya kifo. Wote pale anapatikana. Allah anasema hivi, innal munafiqin, hakika ya watu wanafiki. Kiswahili wanasema hivyo wanafiki, lakini munafiki ni mtu ambaye ni double agent, umenifahamu? Wakala mara mbili kati ya huyu na huyu, si ndio? Wanaficha vilivyokuwa ndani ya vifua vyao, wanaonesha tofauti na vilivyokuwa ndani ya mioyo yao, si ndio? Innal munafiqina yukhadi'una Allah, hakika ya wanafiki wanamuongopea Allah baada ya nini? Ya wao kujiongopea, si ndio? Wa huwa khadi'uhum, Na Allah subhana anakwenda kama anavyotaka, naye Allah pia anawaongopea. Simenifahamu? Angalia, wa idha qamu ila salah, wanapo kwenda kusimamisha swala, qamu kusala, wanasimama kwa uvivu. Mtu swala inaadhiniwa kama vile hataki, mwingine na maneno anayatoa, ah bwana mimi nimechoka kila saa, umenifahamu eh? Angalia, yurauna an-nasa, wanapokwenda kuswali wanakwenda kuswali ili watu wawaone. Kwenye moyo wake haipo kitu kwa maana swali Allah nilipe, anakwenda kuswali kwenye moyo wake watu fanye nini?
Ni tofauti
Anania watu wanione. Kuna mtu mmoja alikuwa anaswali dhuhur kujionesha.
kujionyesha,
Kuna mtu mmoja alikuwa anaswali dhuhur, watu wakasema mashallah, jamaa anaswali vizuri. Akasikia akawageukia, akasema sio kuswali na kufunga nimefunga. Umenifahamu? Ya akhi, yurauna an-nas, wanafanya ili watu pembeni kuwaona, au sum'a, au kusikia.
kama hiyo kwenda kutoa sadaka
Mtume Muhammad anasema unapotoa sadaka mkono wa kulia, mkono wa kushoto fanya nini? Usione. Yani sadaka ni jambo la siri kati yako wewe, Allah anayefanya nini na unayempa. Hutakiwi unapotangaza sadaka maana umemfedhesha alifanya nini uliompa. Na alfadhu inda Allahi ithman, kumfedhesha mtu mbele ya Allah ni nini? Ni dhambi. Unapomfedhesha ndugu yako maana umemjeruhi ndugu yako. Si umeeleweka? Allah subhanahu wa ta'ala, wala yadhkuruna Allah illa qalila, hawawezi hata kumtaja Allah, hata kwa muda mdogo pia fanya mtu design hiyo hawezi kuweza kumtaja Allah subhanahu. Hapa tunazungumzia nini? Al-khadaa, al-khad'u, al-khud'a. Min fahm yukhadi'una Allah walladhina amanu takabburan, min fahm i'zaman wa ijlalan wa ikbaran 'ala Allah subhanahu wa ta'ala, annahu kama qala wama qadaru Allah haqqa qadri, ay wama 'azzamu Allah haqqa 'azamatihi. Tumekuja hapa kufanya nini? Kumtangaza annahu hu wa annahu la ilaha illa Allah. Kama tulivyosema, tulikuwa tunaweza kutaja hapa stori za watu wengi ya Cristiano Ronaldo, Messi, watu kibao. Tulikuwa tunaweza kufanya nini? Kuwataja, lakini tumechagua muda wa kufanya nini? Wa kumtangaza Allah subhana. Allah amesema mudhabidhabina baina dhalik la ilaha haula wala haula wala ila haula wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Wanafiki ni watu ambao kwamba hawajulikani wako wapi, hayupo huku wala hayupo huku. Allah amesema, Allah subhana akimwacha mtu apotee, falan tajida lahu sabila, huwa hawezi kupatikana mtu faini wa kumuongoza, si ndio? Cheki Allah subhana anavyosema, amesema hivi, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, Allah subhana habadilishi waliokuwa nayo watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wenyewe fanya nini? Wajibadilishe. Tukisema khadaa fulan, ay fulan kadhaba nafsahu, fulan amefanya khada, fulan amejiongopea nini yeye mwenyewe, baada ya kuwa ibidi wa mwanaume kakataa wanaume ataka wanawake, huyu mtu fanya nini? Kajiongopea. Sasa Allah ili akubadilishe, inabidi kwanza ufanye nini? Ujibadilishe wewe mwenyewe. Ndio inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah amesema hivi, angalia, anasema hivi, Allahu ya'lam ma tahmilu kullu untha wa ma taghidhu al-arham. Allah anafahamu kila mimba inayobebwa na mwanamke, wa ma taghidhu al-arham, na Allah subhanahu anafahamu kila pale mfuko wa uzazi kwenye kile mtoto aliyombeba, kila mimba inavyozidi kukomaa, Allah fahamu, anafahamu, si ndio? Wama tazdad, na kila idadi inavyozidi fanya nini? Kuzidi, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, si ndio? Wa kullu shay'in indahu bimiqdar, kila kitu Allah fanya nini? Kwake kwa miqdar, kwa strategy, kwa qadar, kwa kiwango, afanye kwa kubahatisha, si ndio? Alimul ghaib, anajua yaliyojificha, wa shahada, anafanya nini? Yanaonekana. Al-kabir, Allah ni mkubwa, al-mutaal, mwenye uluwan kabira, yupo juu, si ndio? Sawa'un minkum man asarra alqawl, sawa sawa mtu azungumze kwa nini? Kwa kujificha, kazungumza siri kwamba tunaswali lakini da, mtu amejificha anazungumza siri kwamba tunaswali lakini da, umefahamu? Wa man jahara bi, au mtu amezungumza alan kwa watu, bwana sisi tunaswali lakini swala miayusho, yani swala inatupotezea time. Nishakumsikia mchina mmoja anasema tangu nije Tanzania naona Waislamu wengi waendelee kwenye maisha kwa sababu kidogo msikitini, kidogo wanafunga maduka, kidogo msikitini. Akaona watu hawawezi kuendelea. China kule wao anytime watu fanya Kazi muda wote.
kazi
Ya akhi, wa China mnaabudu jua, mnaabudu elephant, mnaabudu nini? Tembo. Sema mnaabudu tembo. Sasa nani hapo afdal? Huyu ambaye anafunga duka kwenda kumwabudu ambaye hamuoni lakini kamsikia ni mkubwa, au yule ambaye anaabudu kitu ambacho anakiona lakini tembo tukitaka kumchinja tutafanya nini? Tunamchinja. Nani bora? Umenifahamu? Ar-Rabbul Alamin. Ar-Rabbul Alamin. Allah na vipi? Wa huwa mustakhfin bil-layl, anafanya vitu kwa kujificha usiku, wasaribun bin-nahar, na wanakwenda kwenye kutatua haja zake za mchana, an-nahar, wazi wazi bila kujificha. Ndio Allah amesema vipi? Kullu nafsin lahu muaqibat, kila mtu anaye wafanyini wa kumfuatilia. Mfano mwanao anasema baba anaenda madrasa, lakini afiki madrasa, ukawa unamfuatilia bila kufanya nini? Bila yeye kujijua kama fanya nini, unamfuatilia. Hiyo ndio muaqib. Muaqib malaika. Allah katuwekea malaika wanatuandika bila sisi kufanya nini? Kujua kwa matendo yetu fanya nini? Yanaandikwa, matendo yetu yanaandikwa. Allah amesema hivi, lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi yahfadhunahu min amri Allah. Malaika yahfadhun ay yaktubun, wanahifadhi kila ambacho kinafanyika. Inna Allah la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hawezi kukubadilisha wewe ikiwa wewe mwenyewe hupo tayari kufanya nini? Kubadilishwa. Imeeleweka? Wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda la. Allah anapomkusudia binadamu ampe matatizo, ampe mambo mabaya, basi hakuna kitakachoweza kufanya kitakachoweza kuzuia. Wama lahum min dunihi min wal, na hakuna atakayeweza kufanya nini? Kumsimamia au kumlinda binadamu ambaye Allah kamkusudia apate nini? Apate matatizo. Simeleka hapa tunazungumza nini? Al-khad'u, kujiongopea. Imeeleweka? Sasa njoo Allah subhanahu amesema wa idha qila lahum la tufsidu, wa idha qila lahum la tufsidu, wanapoambiwa msifanye uharibifu. Ikhwana, la tufsidu, msifanye nini? Msifanye fasad, msifanye uharibifu. Ma maana alfasad? Uharibifu, tunaposema uharibifu maana yake nini? Alfasad ضد الصلح, wa kuharibu kinyume chake ni kama vile kurekebisha. Kirekebisha nyumba yako, bomoa nyumba yako. Simeeleweka? Bwana, mrekebishe mwanao au muharibu mwanao. Baba ana machaguo mawili au mama ana machaguo haya, ima amrekebishe mwanawe au amuharibu mwanawe.